Haleluya. Kila kinatakana kufundishwa Mungu ni nini? Kila kinafaa kielimishwa kuhusu Mungu ni nini? Ni nini kinafaa kifundishwe Mungu? Roho ama nini? Kwa nini uko hapo unafundishwa? Kila kinafaa kifundishwe kuhusu Mungu ni nini? Ha? Shida mnangunung'unaji nini? So mseme kwa sauti kwanza uko right. Kila kinafaa kielimishwe kuhusu Mungu ni nini?
Nafsi.
Mseme kwa sauti.
Nafsi.
Roho yako inahitaji Mungu.
Ina Mungu.
Kila kinahitaji Mungu ni nini?
Nafsi.
Alafu unasikia mtu mpaka mtu anaimba nafsi yangu na mungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo. So ni kweli nafsi yako inaweza mngojea Bwana kwa sababu bado inaichaelimishwa. Haleluya. Inahitaji jitiishe katika neno la kweli la Mungu. Ielimishwe katika hizi kweli. So hii ndiyo sheria ya Roho wa uzima, ndiyo akasema hakuna mtu atamfundisha mwingine kwa sababu Roho ni yule mmoja. So ni sheria ya imani iliyoandikwa katika moyo wa imani. Ni sheria ya imani iliyoandikwa katika moyo wa imani. Sheria ya Roho wa uzima, hiyo inaitwa sheria ya Roho wa uzima. Ni sheria ya imani ambayo imeandikwa katika moyo ulioamini. Musa kwa kuamini katika sheria ya uzima, Musa kwa kuamini katika sheria ya Roho wa uzima, aliwekwa mbali sana na sheria ya dhambi. Kwa Musa, yani Musa kwa kuamini katika sheria ya uzima, ya Roho wa uzima, aliwekwa mbali sana na sheria ya dhambi na mauti. Ndio sababu aliwaambia waende patakatifu pa patakatifu mara moja kwa mwaka. Lakini ilipofika yeye angeenda straight. Yeye hakuna kitu kingemzuia kwenda patakatifu pa patakatifu, yeye angeenda tu. So Musa kwa kuamini katika sheria ya Roho wa uzima aliwekwa mbali sana na sheria ya dhambi na mauti. So hii inadhihirisha kwamba watu wote walioamini Kristo wamewekwa mbali sana na sheria ya dhambi na mauti. Wamewekwa mbali sana na sheria ya dhambi na mauti. So Musa alitawala sheria ya dhambi na mauti. Musa alicontrol, alitawala sheria ya dhambi na mauti. Musa aliwapa Waisraeli sheria ya dhambi na mauti ili wawe na hofu. Hizo ndio unafaa usiandike hizo kweli. Hizi ni kweli sasa. Musa aliwapa Waisraeli sheria ya dhambi na mauti ili wawe na hofu ya Mungu. Ili yani lengo la Torati si kumwokoa mtu, bali ni kumuonyesha mtu kwamba anahitaji msaada. Lengo la Torati ni kumuonyesha mtu kwamba anahitaji msaada. So Musa aliwapa Waisraeli sheria ya dhambi na mauti ili wawe na hofu ya Mungu. Ili wawe na hofu ya Mungu. Tujaribu kuandika kwa haraka ili tumalize. Musa aliwapa Waisraeli sheria dhambi na mauti ili wawe na hofu ya Mungu. Musa alijua kwa wao kukataa kuwa na Mungu, asipo control wataishia wote. Ndio sababu aliwapa sheria kukaiti fikra zao. Hizi unafaa usiandike bwana kwa haraka kidogo. Musa alijua kwa wao kukataa. Musa alijua kwa wao kukataa. Musa alijua kwa wao kukataa kuwa na Mungu. Musa alijua kwa wao kukataa kuwa na Mungu, asipo control, asipo wadhibiti. Nimesema Musa aliwapa Waisraeli sheria dhambi na mauti ili wawe na hofu ya Mungu. Na Musa akajua kwamba Musa akajua kwa wao kukataa kuwa na Mungu, asipo control, asipo wa control, wataisha wote. Wataisha wote. Maana wangeuana, wangefanya vitu vya ajabu. So aliwapa sheria ikite, iwe kama kukite fikira zao. Aliwapa sheria kukite fikira zao au nia zao. Fikira zao au nia zao. Ndio tumesema nafsi kuna nia, kuna fikira, zinahitaji kuelimishwa. Musa alijua kwa wao kukataa kuwa na Mungu, asipo control wataishia wote, wataisha wote.
So aliwapa sheria kuguide fikira zao au nia zao. So kulikuwa na kanuni ambazo ziliwaongoza katika nchi. Kulikuwa na kanuni ambazo ziliwaongoza Waisraeli katika nchi. Kulikuwa na kanuni ambazo ziliwaongoza Waisraeli katika nchi. Ziliwaongoza katika nchi. So Torati ilikuwa kuonyesha makosa yao ili wamgeukie Mungu. Torati ambaye Musa aliandika akawapa makuhani na wasee, Torati ilikuwa kuwaonyesha au iwaonyeshe makosa yao ili wamgeukie Mungu. So unaona Torati, kazi ya Torati ilikuwa iwaonyeshe makosa yao ili wamgeukie Mungu. Torati ilikuwa iwaonyeshe makosa yao ili wamgeukie Mungu. Nafikiria kumeandikwa kwenye Biblia, si kufikiria, imeandikwa kwenye Biblia kwamba pasipo sheria watu huenda pasipo kujizuia. Imeandikwa kwa Biblia, pasipo sheria watu huenda pasipo kujizuia. So pasipo sheria mtu anaweza kufanya mambo ya ajabu kama wale wa Nimrod. Pasipo sheria watu wanaweza wakafanya mambo ya ajabu kama wale wakati wa Nimrod. Ukisoma Genesis chapter 11, wale wa Nimrod wanatengeneza mnara uende ule mnara wa Babeli si uende mbinguni na kadhalika na vitu kama hizo. So pasipo sheria, Kenya kuna sheria. Ukiondoa utakusanyika na hivi vitu. Ndio sababu pia hata kwenye familia zingine kuna sheria, si ni kweli? Watoto wakianza kuwa wakaidi wakaidi, wazazi wanatunga sheria. Haleluya. Na pia kuna papa wengine pia waume wengine wametoa sheria kwa wake zao. Wakianza kuwa wakaidi kidogo, tunga sheria. Sister Judy, umetungiwa hapa bado? Judy asema hataki wewe sheria hii. Lakini tumesema pasipo sheria watu wanaenda pasipo kujizuia, si ni kweli? Ondoa hii sheria ya Kenya uone. Ndio sababu bado wanaendelea kuongeza sheria iwe tight ili kwamba kuzuia kudhibiti watu. So hebu ona watu wakikataa kwenda kuchukua chanjo la corona, sheria inatolewa kwamba it's a must. Ndio sasa wataamuka kwenda kuchukua. Haleluya. So wanadamu ni wanadamu tu. Sheria kazi yake ni kukupana wewe, inakupana. Deuteronomy 31, tusomee Deuteronomy 31. Mtu atusomee Deuteronomy 31:10 mpaka 13 kwa haraka kidogo. Soma 10, 11 na 13. Deuteronomy chapter 31, 10, 11 na 13.
10 inasema, Musa akawaamuru akasema, mwisho wa kila mwaka wa saba, wakati wa maachilio, wakati ulioamriwa wa sikukuu ya vibanda, Israeli wote wafikapo ili kuonekana mbele za Bwana Mungu wako, mahali pale atakapopachagua, uisome torati hii mbele ya Israeli
Uisome torati hii mbele ya
wote masikioni mwao.
Ayaya.
Wakusanye watu, wanaume na wanawake na watoto, na mgeni wako aliyemo malangoni mwako, wapate kusikia na kujifunza na kumcha Bwana Mungu wenu, na kuangalia kutenda maneno yote ya torati hii.
Musa alijua Musa alielewa kisasi chao, si ni kweli? Alijua kisasi chake ni cha hatari, akawapa torati. Hebu anasema torati isome masikioni mwa.
Mwao wote.
So kupitia torati wajifunza kumcha Mungu.
Mungu.
Kupitia torati wajifunza kumcha Mungu. So Musa alielewa kisasi chake. Musa alijua kisasi chake kitakuwa kisasi kisichojizuia. Musa alijua kisasi chake kitakuwa kisasi kisichojizuia. Musa alijua, nafikiri tunamaliza sasa. Musa alijua kisasi chake kitakuwa kisasi kisichojizuia. Ndio nasikia anasema kwamba torati isomwe masikioni mwa kila mtu. Musa alijua kisasi chao kitakuwa kisasi kisichojizuia.
Ndio sababu aliwapa Torati iwaongoze. Ndio sababu aliwapa Torati iwaongoze. Musa alijua kisasi chao kitakuwa kisasi kisichojizuia, ndio sababu aliwapa Torati iwaongoze. Ndani ya Torati nafikiri ukisoma unasikia jino kwa jino. Haleluya. Jino kwa jino. Eh? Ukiua kwa panga utakufa kwa, si ndio vitu viko? Ndio hizo sheria sasa. Ndio hizo sheria za kukupana kabisa. So ukiua wewe unawawa. Ndio sababu aliwapa Torati waongoze. Musa alijua kizazi chao kitakuwa. So hebu ona kama ndani ya ona the audience wa Musa kulikuwa na imani na kuto, kulikuwa na imani na kuto. Sasa tufikiri wakati Torati ilikuwa inasomwa, ilikuwa na ulazima anayeamini aenda kuisikia, kwa sababu haimuhusu. Si kama unapata. So Torati ilikuwa itasomwa kwa hao ambao wameikumbatia Torati. Lakini walio hakuwa wanaamini, hao walikuwa wanapokea ujumbe moja kwa moja. Haleluya. Mungu alikuwa na uwezo wa kusema na wao, na pia Musa angewaambia kuhusu habari za Mungu, walikuwa wanaishia kupokea. For example, kuna mtu anaitwa nani? Caleb na nani? Walienda kupeleleza, si ni kweli? Baada ya kupeleleza, wasioamini walisemaje? Huko kwa inji tumeona nini? Wanefili, watu wakubwa sana. Tukajiona nini? Tukajiona mapanzi. Kumbe mtu anakuwa aonavyo nafsini mwa mtu hivyo ndivyo alivyo, eh? Sawa, walijiona mapanzi. Lakini Caleb na Joshua walioamini katika ahadi wakawatia wana wa Israeli nguvu kwamba tuende tutashinda. Haleluya. So imani iko katika kushinda. Haleluya. Imani iko katika kumiliki. Haleluya. Lakini wasio na imani wanaona nini? Mauti. So angalia vile tu walivyomkataa Mungu, kusikia Mungu wakasema hatutaki Mungu aseme na sisi ili tusife. So hata walipoenda kupeleleza, nataka uwe makini, Musa alichagua watu wangapi? Watu walienda kupeleleza walikuwa wangapi? Oh. Kumbe hujaijua. Watu walienda kupeleleza nje walikuwa, maana Musa alichagua mtu mmoja mmoja katika kabila. Mmoja mmoja. Alichagua mtu mmoja mmoja. Ukijifunza hapo kulikuwa na sababu. Mungu ndiye alikusudia Musa afanye hivi. Achague mmoja mmoja kwa kila kabila. Haleluya. Sasa kama kabila lako liliakilisha kutokuamini, maana alikuwa ni mtu mmoja mmoja. Haleluya. So Torati, wewe Torati haikuhusu. Manake panapohubiriwa Torati wanahitaji kufunga Biblia na kuondoka. Haleluya. Si kuwa una kiburi, ni kwa sababu Torati hainihusu. Tutaenda mbele, utasikia next, kuanzia Sunday tutapomoa vitu vya ajabu sana. Utashangaa sana, oh, kumbe ni sasa utaelewa kumbe injili ya Torati ikihubiriwa inakaaje. Ni wakati ukisikia ikihubiriwa, kama ulikuwa umeenda mahali unasema hapa inihusu. Maana Torati, kazi ya Torati ni kushuhudia wewe kwamba wewe ni mwenye dhambi unahitaji Yesu. Na mimi sasa namhitaji Yesu vipi? Ninaye tayari. Si ni kweli? So Musa alielewa kisasi chake. So Musa aliandika hii Torati kulingana na ufahamu wake kuhusu kutokuamini kwao. Musa aliandika hii Torati kulingana na ufahamu wake kuhusu kutokuamini kwao. Alijua kutokana na uasi wao, kutokana na nini? Kutokana na uhusiano wake na Mungu kwamba Mungu ni wa rehema na rehema na neema. So walikuwa wamekataa kupokea neema na rehema za Mungu. So aliwaonyesha makosa yao ili waone msaada toka kwa Mungu, na ndio kumcha Mungu. Na ndio kufanya nini? Kumcha Mungu. Na ndio kumcha Mungu. Musa aliandika hii Torati kulingana na ufahamu wake kuhusu kutokuamini kwao. So alijua kutokana na uasi, kutokana na uhusiano wake na Mungu kwamba Mungu ni wa neema na rehema.
So walikuwa wamekataa kupokea neema na rehema za Mungu. So Mungu aliwaonyesha makosa, Musa aliwaonyesha makosa yao ili waone msaada toka kwa Mungu, ndio kumcha Mungu, kuwaone msaada, waone kwamba Mungu ni msaada wao. So aliona dalili zingine za maisha, aliona dalili ambazo zilikuwa yani aliona dalili kwa hawa wana wa Israeli akajua hawa kuna shida kubwa, kuna shida. So hiki kitabu cha Torati kilikuwa kiwaongoze. Hiki kitabu cha Torati kilikuwa kiwaongoze mbali na Ibrahim. Hiki kitabu cha Torati kilikuwa kiwaongoze. Maanake mbali na Ibrahim namaanisha kwamba Ibrahim, Yakobo, Isaka na wengine watakatifu hawakujua kuhusu hiki kitabu, hawakujua kuhusu hiki kitabu. Musa tunasema kwamba aliona dalili zingine, tunasema kwamba hiki kitabu cha Torati kilikuwa kiwaongozi na ilikuwa ni mbali na Ibrahim. Ibrahim hajui kitabu cha Torati. Isaka hajui, Enoko hajui, akina Abeli hawakujua kuhusu Torati. Hao hawakujua kuhusu hiki kitabu cha Torati. Hawakujua chochote kuhusu hiki kitabu. Musa nini wale walikuwa nyuma yake hawakujua, wale akina Ibrahimu, akina Isaka, akina Yakobo, hawakujua kuhusu hiki kitabu. So unajua kitabu hiki kiandikwa Yakobo alikuwa alishakufa, si ni kweli? Yeye alikuwa ameshakufa Yakobo. Israeli, aliitwa Israeli. So Musa aliwaambia wakiweke kitabu hicho kando ya sanduku la agano. Ilikuwa yani nasema Musa alipowapa makuhani na wasee aliwaambia waweke kitabu hicho kando ya sanduku la agano. Nasema ilikuwa uwezekano kabisa watu hao wasikichukue hicho kitabu na kutubu uasi wao. Wacha ni kama unataka kuandika, andika hivi, andika hivi, andika hivi. Musa kitabu hicho kando ya sanduku la agano. Musa aliwaambia wakiweke kitabu hicho kando ya sanduku la agano. Musa aliwaambia wakiweke kitabu hicho kando ya sanduku la agano. Ilikuwa uwezekano au kulikuwa na uwezekano, kulikuwa na uwezekano kabisa, kulikuwa na uwezekano kabisa watu hao, kulikuwa na uwezekano kabisa watu hao wasikichukue hicho kitabu. Kulikuwa na uwezekano kabisa, kulikuwa na uwezekano kabisa watu hao wasikichukue hicho kitabu na kutubu uasi wao. Yaani walikuwa waseme, Musa, tutachukua hiki kitabu, lakini tuko tayari kupatili fikra zetu. Tuko tayari kukeukia ahadi ya Mungu. So Waisraeli walikuwa na opportunity ya kutubu na kukeuka ili wamtazame Mungu. Hicho kitabu kilikuwa ni ushahidi juu yao. Hicho kitabu kilikuwa ushahidi juu yao. Torati haikuandikwa kwa ajili ya waamini. Torati haikuandikwa kwa ajili yako manake. Torati haijaandikwa kwa ajili yako. Torati haijaandikwa kwa ajili yako. Iliandikwa kwa ajili, iliandikiwa wana wa Israeli. So leo hii niulize swali. Leo hii nisaidieni kulijibu. Leo hii Muisraeli bado yuko chini ya Torati? Leo hii Muisraeli bado yuko chini ya Torati? Siseme kwa sauti. So Muisraeli ametoka kuwa chini ya Torati kutokea lini? Sema kwa sauti. Oh. Hii ni wasuri lakini kutauti kwenu. Ha? Waisraeli walitoka kuwa chini ya Torati wakati gani? Kristo alipokufa na kufufuka na kutukuzwa kwake. Si Yesu, si maandiko yanasema kwamba hatuko tena chini ya, yani waliandikiwa kwamba hatuko tena chini ya Torati. Sisi sio sisi. Kwani wewe ulikuwa chini ya Torati lini?
Wanaambiwa hatuko tena chini ya Torati, maana Kristo alitukomboa kutoka chini ya laana ya Torati. So hatuko tena chini ya Torati, Kristo ndiye mwisho wa nini? Wa sheria. So walikuwa wanaambiwa wale kina nani? Wayahudi waliokuwa chini ya sheria. Haleluya. So kusudio la kuandika Torati mara ya kwanza ilikuwa ni kwa watu wasioamini. Andika hiyo. Kusudio la kuandika Torati mara ya kwanza ilikuwa ni kwa watu wasioamini. Yani tunamalizia tu hapo. Kusudio la kuandika Torati mara ya kwanza, kusudio la kuandika Torati mara ya kwanza ilikuwa ni kwa watu wasioamini. So Torati ilitolewa kwa watu wasioamini. Ndio sababu watu wasioamini wana sheria inayo wahukumu katika mioyo yao, hata wasipokuwa chini ya Torati. Narudia. Kusudio la kuandika Torati mara ya kwanza ilikuwa ni kwa watu wasioamini. Ndio sababu watu wasioamini, ndio sababu sasa ninaposema ndio sababu watu wasioamini, ninazungumza mpaka sasa hivi, mpaka leo wasioamini wana sheria inayo wahukumu katika mioyo yao. Wana sheria inayowahukumu katika mioyo yao hata wasipokuwa chini ya Torati. Wana sheria inayowahukumu mioyo yao hata wasipokuwa chini ya Torati. Umeshaisikia mtu amefanya makosa, yaani mtu asiyeamini amefanya kitu alafu ana regret. Ni kweli? Ana regret, anasema hata sijui kwa nini nilifanya hivi. Sijui. Nahurumika kwa nini nilifanya hivi. Ana sheria ndani yake ambayo inamhukumu. Ili kwamba, endelea kuandika, ili kwamba waone uhitaji wa Mwokozi. Ili kwamba, yani ndio sababu watu wasioamini wana sheria inayowahukumu katika mioyo yao hata wasipokuwa chini ya Torati, ili kwamba waone uhitaji wa Mwokozi. Full stop. Hapo ndio tumemalizia hitimisho. Ili kwamba waone uhitaji, ili kwamba waone uhitaji wa Mwokozi. Ndio sababu ukihubiri injili ya kweli unasikia watu wanasema, kai, nahitaji msaada, nahitaji msaada, nahitaji msaada. So hiyo ni part 2. Kwa part 2 tumefikia pale, tutaendelea na part 3 next Sunday.